Kwa kifupi ni kwamba tumekuwa na mkutano kwa ajili ya wadau mbalimbali wanaohusiana na startups, wabunifu kwa Kiswahili. Sasa inawezekana ikawa kipana zaidi, lakini nchi yetu ni katika nchi ambazo zimewekeza sana kwenye miundombinu ya Tehama. Uwekezaji ule wa miundombinu ya Tehama, amani na utulivu, elimu tunayoitoa imefanya sekta ya wabunifu na hasa wabunifu wa Tehama kuwa wengi, lakini ambao mchango wao ni mkubwa. Bahati mbaya, kwa muda kidogo sekta hii imekuwa haina mfumo mzuri wa kisheria wa kuratibu ubunifu wa kitehama hapa nchini. Na matokeo yake ni kwamba tunao vijana wa Kitanzania ambao wanafanya ubunifu lakini wanalazimika kwenda nchi jirani kusajili ubunifu wao na kuufanya ubunifu wao ufanye kazi. Na mfano mzuri ni kijana mmoja wa Nala alifanya ubunifu mkubwa hapa, ikabidi aende kwa majirani zetu kusajili ubunifu wao. Sasa kama serikali tukasema tunadhani tuliratibu hili jambo, tuwe na mfumo mzuri wa kisheria utakaowatambua hawa wabunifu wa Tehama, utakaolinda ubunifu wao, lakini pia mazingira hayo yaweze kuvutia uwekezaji, kwa sababu nchi zingine uwekezaji mkubwa sana unafanyika. Nimetoa hapa takwimu za karibia dola 300,000 na kitu zimekuja nchini, lakini wakati hatuna mfumo wa kisheria. Sasa mfumo wa kisheria unaanza wapi? Mfumo wa kisheria unaanza na sera. Sera itazaa sheria, sheria itazaa kanuni na kwenda huko chini. Hivi vyote vitalinda pande zote, vitawalinda wabunifu wa Tehama, lakini pia vitawalinda wanaowekeza, lakini vitatusaidia kuwa na hizo solution, digital solution mbalimbali. Kwa hiyo tumekuja kuwasikiliza wadau na kuwaambia mchakato ukoje. Pamekuwa na maombi ya muda mrefu ya kuwa na jambo hili. Tumekuja kuwaeleza jamani, mchakato wenyewe unafuata utaratibu fulani. Kama nilivyosema, inabidi kama wizara tulichukue, tulipeleke kwenye vikao maalumu vya baraza la mawaziri na vikao vingine kwa ajili ya kupata baraka. Halafu baada ya pale sasa tutatoa drafti, wadau watatoa maoni yao, halafu tutatengeneza ule mchakato mpaka tutafikia mahali tutakuwa na sera na tutakuwa na sheria na vitu vingine ambavyo vitasimamia ubunifu. Kwa hiyo kwa kifupi sana ni kikao ambacho kimewaleta wadau wa ndani na nje ya nchi kama mlivyoona kwa ajili ya kulizungumza hili jambo na kuliwekea msingi wake. Kwa hiyo tumekaa, tumekubaliana, tumeweka msingi, tuko tayari sasa kusonga mbele na hatua inayofuata. Moto kubwa kuliko yote ni mfumo, kwamba mkiwa hamna mfumo kama walivyotoa ushahidi wenyewe. Kwa mfano, mtu anafanya ubunifu halafu anakwenda labda anataka apate labda msamaha wa kodi au anataka apate exemption fulani ya kisheria. Akienda kwenye vyombo, vile vyombo vinakosa mahali pa kusimamia kwa sababu hakuna mfumo wa kisheria wa kuwatambua. Ndio maana nasema tunayo mifano ya bunifu kadhaa ambazo imelazimika kwenda kusajiliwa na nchi zingine ili zifanye kazi. Ni Watanzania, vijana wa Kitanzania tumewasomesha wenyewe, wanabuni, inabidi waende nchi zingine kwenda kusajili. Kwa hiyo changamoto kubwa ni huo mfumo, na sisi hapa tunazungumza kuweka huo mfumo ili mtu akifanya ubunifu usajiliwe kwa utaratibu unaojulikana wa kisheria, lakini ulindwe ule ubunifu wake. Lakini pia kwa mfano mtu akija kuwekeza, aje awekeze. Umesikia moja ya swali pale, mtu anasema nataka niwekeze, baada ya muda fulani nirudishe hela yangu niondoke. Sasa lakini kama hamna mfumo wa kisheria, maana yake inakuwa ni ya mtaani mtaani. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo, wanashindwa kukua, tunashindwa kupata uwekezaji nchini, na matokeo yake tunashindwa kutoa ajira, kuwaajiri vijana wengi zaidi kwa sababu hakuna mfumo. Kwa mfumo tukiutengeneza utatupa urasimu, utarasimisha kisheria ubunifu wenyewe, utafanya wawekezaji, kwa sababu itakuwa rasmi sasa, wawekezaji watakuja kuwekeza, itaongeza ajira, lakini pia itatoa solutions hizo za kidigitali kwa ajili ya matumizi na kukuza uchumi wa nchi yetu.
Kwa majina naitwa Jumanne Mtambalike, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Sahara Ventures, lakini vile vile ni board member wa Tanzania Startup Association, ambayo ni taasisi ambayo ipo kusimamia maslahi Ya kampuni machanga yanayokuwa, kwa Kiingereza yanaitwa startup. Na leo tulikuwa kwenye kikao cha asubuhi na Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye kwa ajili ya kudiskasi au kwa ajili ya kustrategize sera hii ambayo sasa hivi tunaitengeneza ambayo itadili na kutatua changamoto lakini kutengeneza fursa mbalimbali kwa kampuni ndogo za Kitanzania, kwa jina jingine zinaitwa startup. Kwa hiyo leo discussion kubwa hapa ilikuwa ni kutoa mrejesho kwa wadau mbalimbali wa sekta hii, ni kwa namna gani mchakato unaendelea, wapi tumefikia, vitu gani vitarajiwe na kwa namna gani wanaweza wakachangia kwa namna moja au nyingine kuweza kuipata hii sera kwa kushirikiana na serikali. Kwa upande wa bunifu pamoja na vijana wajasiriamali wa teknolojia ambao hii sera ndio inawagusa kwa ukaribu zaidi, wategemee kwamba kufanikiwa kwa sera hii kutawasaidia kupata mitaji mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Itawasaidia vile vile kuweza kupata sapoti kutoka kwa serikali kwenye masuala ya kisheria, lakini pamoja na masuala ya kifedha ili waweze kukuza biashara zao. Lakini uwepo wa sera hii vile vile utasaidia kuleta partners mbalimbali Tanzania ambao wataweza kufanya kazi na startup zetu. Eventually hizo kampuni ndogo ndogo zitakuwa zitaweza kutengeneza ajira na kuleta impact kwenye jamii yetu.